Mambo ni mengi lakini muda ni mchache. Kupitia Instagram, Ray Vanny amemchana Harmonize kwa kuandika ujumbe mrefu sana na kumshushia tuhuma nzito hapa. Ameshare picha ya Harmonize ambayo ni ya hivi karibuni, na katika caption Ray Vanny ameandika, dunia ina maajabu yake, lakini sijawahi ona mtu wa ajabu kama wewe my bro Harmonize. Ni binadamu wa aina gani wewe ambaye unataka kuwa na mama na mtoto pia, tena kwa nguvu zote, na unatuma hadi utupu wako bila hata kuogopa nafasi ulionayo kwenye jamii, kujidhalilisha kuwa kama ulivyozaliwa, na angali wewe ni kioo cha jamii. Ni roho ya ajabu sana ulionayo, yani kila nikikuwaza sipate jibu ndugu yangu. Ulikuwa unawapigia simu viongozi mbalimbali juu ya swala langu mimi, sasa nawaza leo hii utawaangaliaje? Wewe ni balozi wa kampuni na zimekupa heshima kama balozi. Sasa nawaza unapata wapi ujasiri wa kutuma utupu wako? Ni kampuni gani inakubali fedheha hii, na je, wanakuonaje kwa kitendo hiki ulichokifanya kinachodhalilisha wanawake hasa mama? Hivi hukumfikiria mama ambaye aliyekupa heshima wewe na kukuweka karibu na kukutambulisha familia yake? Yaani unataka ukatembee na mwanaye wa damu, yaani mwanaye wa kumzaa. Leo hii mwanao wa kike akikua akasikia uchafu huu anakuona ni baba wa namna gani wewe unayemtaka mama na mtoto? Ushauri wangu, omba radhi kwa wazazi na kina mama, nikiwa na maana wanawake ambao ni mama zetu wanastahili heshima, sio kudhalilishwa kama ulivyofanya wewe na unaigiza kama hakijatokea kitu. Ukiheshimiwa basi jiheshimu. Well, hizi ni tuhuma nzito kweli kweli ambazo Ray Vanny amemrushia Harmonize kuhusiana na hiki ambacho amekisema, ambacho kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni kumekuwepo na hizo tetesi kwamba sababu ya Harmonize kuachana na Kajala ni kwamba inasemekana alimtongoza pia Paula. Hicho ndicho ambacho kilikuwa kinazungumzwa na hiki ndicho alichokisema Ray Vanny. Na unamfahamu Ray Vanny ni mtu aliye karibu na Paula. Paula kwa zile video zilizotokea kipindi kile ni mpenzi wake. Hatujui status ikoje, japo nimeweka story kuhusiana na kutumiana jumbe za codes ama za mafumbo kwenye Instagram. Kwa hiyo ni kama bado wako pamoja. Na hii kitu imetoka mbali kweli kweli, ambapo unakumbuka baada ya hizo video kusambaa mtandaoni, Harmonize akawa ameandika ujumbe wenye toni inayofanana kidogo na ya Ray Vanny. Unakumbuka alivyomwambia kuhusiana na sheria, kioo cha jamii, unatembea na watoto wadogo, unajua utafungwa miaka 30. Unakumbuka ilivyokuwa, na kwamba ni brother yangu na vitu kama hivyo. Na ukiangalia hii ambayo Ray Vanny ameandika leo ina mtazamo huo pia, japo yeye hapa ameshusha tuhuma zingine za tofauti. Kabla sijaongea lolote kuhusiana na hiki, ni kukumbushe vile vile Harmonize leo alishare video ambayo inamuonesha Paula pamoja na Kajala. Na katika hiyo post aliandika, KNP still my favorite. Sitokaa na kuwaza siku chache tulizopishana, nitawaza zaidi kipindi kirefu tulichoishi kwa upendo. Mungu awabariki sana. Na watangulie. Thanks, damn favorite song video dropping tonight, hiyo saa 1 usiku. So hii ni post ambayo Harmonize alithibitisha kile ambacho wengine tulikuwa tunahisi labda sio kweli au ni kiki tu, kwa sababu kwa mapenzi ambao walikuwa nayo ile Zanzibar na kipindi ambacho alikuwa na msupport kipindi cha matatizo ya ile drama ya mwanae Kajala Paula na Ray Vanny, mpaka ile kumsupport kwenda polisi pamoja, unaona alivyokuwa bega kwa bega, na jinsi ambavyo pia Kajala alivyosema support aliyoipata kutoka kwa Harmonize ilivyokuwa na maana kubwa kwake. Mapenzi yalikuwa ya ukweli sana kwa namna tulivyokuwa tunaona kwenye picha, afu tukaja kuona kusikia wameachana. Kwa hiyo bado watu tulikuwa hatuelewi kama hii story ya kwamba Harmonize na Kajala wameachana kweli ama ndio zile kiki za mjini kwamba tumeachana, kumbe bado watu wako vizuri na wamepanga. Lakini ikathibitisha hivi. Na sasa hiki ambacho Ray Vanny amekiandika ndio kinathibitisha zaidi kwamba Sisi hatuwezi kuwa na uhakika Ray Vanny alichokisema, lakini walau ameeleza sababu anayojua yeye iliyosababisha Harmonize pamoja na Kajala waachane. Kwa hiyo hapa sisi tunabaki kuwa wasikilizaji zaidi na hatuwezi kujua like exactly kilichotokea, na sisi hatutahukumu mtu yoyote kwa sababu hatujui behind the scene nini kilichotokea. Lakini tu kile ambacho nakiona hapa sasa kutokana na hiki ambacho Ray Vanny amekiandika, waona namna ambavyo huu ukaka wanaoitana ulivyo na uchungu ndani yake, kwa sababu na uhakika kabisa Ray Vanny alikuwa anasubiri naye kuona atamjibu vipi Harmonize pale ambapo angekuja kuteleza. Na kama kweli hiki ndicho ambacho kimetokea, basi naweza kusema kwamba ule mtego tunaoutega ama wafanyaga kutega ndani kwa ajili ya kumnasa panya, basi kweli umemnasa. Na umeona namna ambavyo Ray Vanny alivyoandika huu ujumbe kwa passion. Kwa passion kama ile ile ambayo Harmonize aliandika kipindi kile, anashusha maneno mazito kuhusiana na kumwambia kufedheheshwa, kusikitishwa na kile ambacho kilitokea cha zile video, na mpaka akawa anasema pray, pray for Ray Vanny na vitu kama hivyo. Na unaona vile vile naye hapa Ray Vanny naye ametoa ushauri kumshauri kaka yake huyu, kumweleza kwamba amuombe radhi si tu mama na mwana, kwa maana Kajala pamoja na Paula, lakini pia aombe radhi wanawake wote kwa hiki ambacho amekifanya. Kama alivyosema, ushauri wangu, omba radhi kwa wazazi na kina mama, nikiwa na maana wanawake ambao ni mama zetu, wanastahili heshima, sio kudhalilishwa kama ulivyofanya wewe na unaigiza kama hakijatokea kitu. Ukiheshimiwa basi jiheshimu. Sasa nadhani ukurasa mpya umefunguliwa wa drama hii ambayo tulikuwa hatujui kama itakuja kutua hapa. Kwa wengi kikweli, uhusiano wa Kajala pamoja na Harmonize ulianza kuonekana kama wenye kuinspire pia couple zingine, namna walivyokuwa wanapendana, Harmonize alivyokuwa anamjali na jinsi ambavyo Kajala alivyokuwa na respond kwa huba hili ambalo anaoneshwa na mpenziwe, hadi wakajichora tattoo. Unakumbuka kuna kitu amekiandika jana kiutani Harmonize, niliona kimesha potea, lakini aliandika kuhusiana na kwamba ile tattoo ya shingoni si atafanyaje, something like that. Kuona kwamba hizi tattoo alizojichora, kwa maana ya Harmonize kuandika K katika shingo, halafu Kajala kuandika H kwenye shingo. Kwa zile picha ambazo tumeziona Kajala akiwa Dubai, bado ile ipo kwenye shingo yake hiyo tattoo. Sasa sijui. Well, comments hapa ni nyingi ndani ya muda mfupi sana, ambapo watu wanafunguka. Naona Salam SK ambaye naye vile vile aliingia kwenye drama hii ya Ray Vanny na Paula na response ya Harmonize akamuita panya Harmonize. Amecomment hapa akisema inasikitisha sana, kama vile analia vile. Jmondi pia amecomment hapa anasema ambao tumekuja kusoma comments za kijinga tujuane haraka. Hii bado ni posti mpya sana, bado watu wanatafakari na wanasema ni ku digest kile ambacho kimetupiwa hapa kwenye posti ya Ray Vanny, kwa sababu ni kizito sana. Tutegemee response kadhaa kutoka kwa either Harmonize, sijui kama atajibu chochote ama ata act vile vile ambavyo Ray Vanny alifanya yeye pindi alivyomwandikia ule ujumbe wake. Kwa upande wa Harmonize, kwa upande wa Kajala naye vipi atajibu nini? Tusubiri kuona drama hii ikiingia katika ukurasa mpya, na wengi hatukutegemea hiki kilichotokea. Nikuache wewe pia mwana SNS uniambie mtazamo wako ni upi kutokana na hiki ambacho Ray Vanny amekiandika. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.